Naitwa Omari Bakari Javu, mimi ni mtaalamu wa dawa za usingizi, lakini pia ni mtaalamu wa emergency critical and critical care. Tuna mashine yetu hapa ambayo hii ni kwa ajili ya masuala ya kupumua, ambayo kwa kweli tunashukuru sana tumeletewa hapa na Mama Samia na inafanya kazi vizuri kama mnavyoiona hapa. Hizi ni T-piece, kitaalam tunaita T-piece kwa ajili ya kupitishia hewa. Lakini hii mashine pia ina sehemu za watu wazima na watoto. Kwa hiyo unapopata mtu mzima basi unaweka kwenye sehemu ya mtu mzima, lakini unapopata kwa mtoto basi unaweka sehemu ya mtoto. Hii inasaidia sana kama mtu huyu hawezi kupumua kabisa, hii mashine itamsaidia kupumua kwa kupitia hii mashine. Yaani hii mashine ni mfumo wa kupumua kwa nje, sio ule ambao kama wa ndani haufanyi vizuri, au labda huyu mgonjwa ameshindwa kabisa kupumua, ndo tunatumia hii mashine. Hii mashine inatumia umeme, lakini pia ina uwezo wa kutumia hata generator. Basi kwa kweli tunamshukuru Mheshimiwa Rais, kwa kweli tunamuomba tena asiishie kwenye Tanga Girls, basi aende hata kwenye mashule mengine yaliyokuwa chini ya wilaya, maanake mashule yako mengi na watoto wana uhitaji mkubwa wa mashine kama hizi. Kwa kweli jambo hilo tunalishukuru sana mheshimiwa. Tunaomba aendelee kusupport hawa vijana kwa sababu wanapokaa kwenye hostel chochote kinaweza kikatokea.
Kwa majina naitwa Charles Athanas, ni daktari. Katika zahanati yetu ya Tanga Girls tunatoa huduma za dharura na zile zisizo za dharura, na kama unavyoona hapo kwamba tuna vifaa vya kutolea huduma za dharura, na hapa mnavyoiona hiyo mbele yenu ni mashine ambayo inaitwa Patient Monitor. Hiyo ina monitor vital signs za mgonjwa na specifically ina monitor blood pressure, yani pressure ya damu, lakini pia ina monitor kiwango cha oxygen ambacho kipo kwenye damu, kwa kitaalamu tunaita SpO2, saturation ya oxygen. Lakini pia inaweza kamonitor pulse rate za mgonjwa, mapigo ya moyo ya mgonjwa. Kwa hiyo katika matibabu ya emergency ya dharura na yale yasiyo dharura, tunatumia sana hizo paramita ili kuweza kujua kwamba mgonjwa yupo katika hali gani na tufanye intervention gani. Lakini pia kama mnavyoona hapo kuna mashine nyingine inaitwa sanction machine. Hii inatumika kufanya sanction. Kwa mfano kama mgonjwa amekuja na secretion ambazo either zinamziba pua, zinaziba njia ya hewa, tunazisaki ili ku clear airway, mgonjwa aendelee kupumua. Lakini pia kuna mashine nyingine kama unavyoona tunatumia hapo, hiyo inaitwa ECG machine. Kwa kirefu inaitwa electrocardiogram machine. Hiyo kazi yake ina rekodi umeme ambao unazalishwa kwenye moyo na unapita kwenye moyo. Inasaidia kutambua kuna baadhi ya magonjwa ya moyo, tunaweza tukatumia ECG machine kudiagnose na tunaweza kufanya intervention. Na all in all, hivyo vifaa vinatusaidia sana katika ngazi ya hiyo zahanati ya Tanga Girls kutoa huduma kwa wanafunzi na hata kwa wagonjwa wengine ambao si wanafunzi. Hii huwa tunaitumia kwenye ku administer IV fluid ya madrip, na hapo tunawasha. Ukiangalia hapo kuna rate, kuna total. Rate inatuonyesha kwamba kiasi gani cha drip kiende kwa lisali moja. Kama unavyoona hapa rate ni 500 mils kwa lisali moja. Kwa na set hapo kiwango kile kikishafika basi mashine yenyewe inajizima. Tunamshukuru kwanza Mheshimiwa Rais na pia tunamuomba aweze kupeleka huduma hizi hata kwenye ngazi ya shule nyingine ambazo hazina vifaa hivyo vya kisasa.
Sisi ni Tanzania.